Refresh.
Tumepata nafasi ya kupiga story na Karen leo kwenye Refresh, na straight to the point, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na ile interview ambayo alifanya babako pamoja na wewe, mlifanya wote kwa pamoja, then akawa quoted akisema kwamba angependa kukuona mtoto wake ukiwa kwenye mahusiano na kijana ambaye amekuzidi umri kidogo, yani ameenda age. Sasa wengi wakakuitafsiri hii vizuri, sijui kwa upande wako wewe unaizungumzia vipi?
Alitamka yale maneno kwa sababu yeye ni mzazi na kila mzazi ana namna ambayo anamwazia mtoto wake, ama kuna maisha ambayo labda yeye amepitia huenda asingependa mimi nikayapitia. Kwa hiyo kwa upande wake yeye kama yeye vile ilikuwa sahihi kwake.
Lakini speaking of which, statement yake hiyo imefanya amepigwa sana majungu Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, kitaani, kila mtu anazungumzia kwake. Tumeona mpaka mbunge Halima Mdee naye ameenda against kauli yake. Wewe unaweza ukamzungumziaje babako au ukamtetea vipi?
Nachoweza kumsemea, sio kumtetea, simtetei. Nachoweza kumsemea ni kwamba quotation ilikuja vibaya. Yeye alisema mimi kwa ninavyoona, yani yale ni maono yake, ni maoni na ni options, ni opinions. Yani sio kwamba amesema final say mimi nataka iwe hivi na akileta mtu mwingine sitamkubali, hapana. Ni mtu ambaye ameleta opinions zake kama mzazi mwingine kwa mtoto wake, lakini ikatokea mimi nikawa na relationship na mtu ambaye namtaka mimi na sio mzazi yangu yoyote anayemtaka yeye, lazima mwisho wa siku atasupport.
But also kitu kingine, taking you back kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz Kigoma, baada ya watu kuona jina lako pale kama moja kati ya wasanii ambao watakuwepo kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. Of course baada ya yeye pia kukupost on Instagram, wengi walikuwa wakijudge his situation, kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Babako anafanya kazi kwenye media house ambayo haiko sawa na Diamond Platnumz pamoja na WCB label. Sasa wengi walitafsiri kitofauti, labda unaweza usitokee, and stuff like that, lakini tumekuona ulikuwa pale na uliperform vizuri sana. The situation nzima ambayo inaendelea, kwa ufupi tu, once and for all, unaweza ukaiaddress vipi?
Mimi ni msanii na ni msanii mchanga ambaye bado nakuwa na nataka kukua zaidi. Kwa hiyo platform yoyote ile itakayokuja mbele yangu siwezi, ambayo najua kabisa itanikuza kwa namna moja ama nyingine, itaniongezea fan base, siwezi nikaikataa. Na mimi tayari ni msanii ambaye kiukweli nina bahati ya kukubalika kwenye kila media, kila media. Hamna media hata moja ambayo imeshawahi labda kwa namna moja ama nyingine kuniweka pembeni labda kwa sababu zao za kibiashara, hapana. Kwa hiyo mimi nafanya kazi popote pale, mradi ni platform ambayo inaweza ikanikuza mimi na sanaa yangu ya muziki.
Refresh.